Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema mamba.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na kuona sura yenye tabasamu na nuru.
Kama kawaida bwana.
Na mimi nishasema shekhe, usinichoke bwana. Bado kijana wako nahitaji elimu, nahitaji busara, nahitaji hekima.
Sahih.
Sasa shekhe, hivi uzuri wa mavazi ya mtu, je, tabia inaweza ikavaa uzuri wa mavazi yake?
Hakika kabisa.
Naam.
Bila shaka sisi tuna maneno ambayo tunayosema, alqirdu qirdun walau halaitahu dhahaban walkalbu kalbun walau samaitahu asadan.
Naam.
Siku zote sisi maneno yetu tunasema nyani siku zote atabaki kuwa nyani, hata kama utampamba kwa namna utakavyompamba kwa mapambo ya dhahabu. Ile dhahabu haiwezi kubadilisha kwamba asiitwe nyani na wala asiwe na tabia za unyani bwana. Nyani atabaki kuwa ni nyani hata ukimvalisha mapambo ya dhahabu atabaki kuwa nyani tu.
Allahu Akbar. Naam.
Lakini walkalbu kalbun, na mbwa namna alivyo atabakia kuwa mbwa, walau samaitahu asadan, hata kama ukimwita simba atabaki kuwa ni mbwa tu, hawezi kubadilika na kuwa simba kwa sababu wewe umwita simba katika mazingira kama haya.
Simba. Naam. Umemwita simba.
Siku zote tunasema la budda an natahalla bi akhlaqin hamidatin, kilicho bora ni kujipamba kwa vazi la tabia njema na tabia zilizokuwa nzuri, na sio eti mavazi, eti tabia ifuate mavazi ya mtu katika hali za aina kadha.
Sawa sawa. Allahu Akbar. Allah.
Inshallah.
Shukrani sana shehe. Mimi niseme tu bwana, mwishoni huku yaani sina la kusema zaidi, napata tu elimu, busara, hikma.
Allahu akbar. Naam. Inshallah.
Allah azidi kukupa hikma, busara na familia iliyokuwa bora, lakini pia Allah akupe umri mrefu shekhe wangu.
Aywa. Allahumma amin. Allahumma amin sote pia.
Tunajivunia uwepo wako.
Allahu akbar.
Shukrani sana.
Tayyib.
Inshallah.